Kama wale ambao wanazungumza kwamba kuna dua ya jamaa, unaomba pamoja baada ya swala, dua inasema hivi na hivi, kisha anatolea ushahidi, kuna hadithi inasema hivi, inasema aina alhadith. Kama kungekuwa hadithi sahih wanazuoni wangepinga kweli? Yumkin an nu'arida sunna thabatat an nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume alitoa salamu, baada ya kutoa salamu akawaambia sahaba zake, haya sasa tunainua mikono, bismillah nad'u, mimi naomba na nyinyi aminu, niitieni dua baada yangu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, amin, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, amin. Pangekuwa hadithi hiyo sahih iko nuqila bi asanida sahiha thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam, hal nu'arid? La nu'arid. Sababu ya muaradha, watu pindi yule mzungumzaji mu'tarif anapokuja kuleta maneno haya, angalia dalili zake zinazunguka juu ya mambo haya aliyotaja Shatibi. Mutashabihat, ahadith wahiya dhaifa la tathbut an nabii sallallahu alayhi wasallam, hazithubuti kabisa. Zikague, mwambie nipe isnad ya hiyo hadithi, umeitoa wapi? Angalia isnad yake. Sasa kwa kuwa tatizo ni kwamba kama alivyosema pale maneno ya nyuma, fi wujuhi al-amma, anazungumza maneno haya mbele ya awam minan nas ma yaarifuna alhadith sahih min as-saqim, habainishi, hatofautishi hadith sahih ni ipi na saqim ni ipi. Hata ukamtolea hadithi gani yeye haelewi. Akamwambia, ukimwambia awam minan nas, Mtume alayhi salam amesema hivi na hivi na hivi, unasikia hadithi hiyo? Eh, nimesikia. Ala, kumbe iko, iko. Ma yaarif. Fayadhakun ala an-nas, wanaochezea watu akili.